Nataka tulizungumzie hili, mjadala umekuwa mkubwa kweli kweli. Ahmed Ally alizungumza na kusema ya kwamba wanakwenda kucheza mchezo wa Jumatatu dhidi ya Azam wakijua kwamba ni mchezo mgumu. Akawafananisha Simba Sports Club ni kama nyuki, Azam FC ni kama nzi, tena nzi wa chooni. Akaishia hapo. Zaka Zakaria, msemaji wa Azam Football Club, akamjibu miongoni mwa nzi mkubwa ni yeye, tena anakaa kwenye choo cha CEO wao. Akaishia hapo hapo. Nendeni mkamwambie Ahmed Ally ya kwamba mimi ni nani? Ni nzi, lakini nzi huyo ninakaa kwenye choo cha CEO wao. Napokeaje hayo majibu?
Hivyo ni vijembe vya wasemaji katika namna ya kunogesha shughuli ya Jumatatu. Kama nadhani yeye mwenyewe Ahmed Ally keshahojiwa akasema alikosea, yeye akasema hakuwa kwenye utani huo ambao anadhani. Kwa hiyo nadhani yeye anasema alikuwa anazungumza kama kunogesha, na kama ameshaomba radhi, kama ametoa maneno, alitoa maneno kidogo ya ukakasi, kwa sababu hata mwenyewe amemuuliza akasema kweli nimetoa maneno ya ukakasi, waniwie radhi kwa sababu sisi ni familia, tuko pamoja. Kama wao wameyatathmini katika kiwango hicho, waniwie radhi. Muda mwingine tu katika kutamka, ndio maana nasema muda mwingine unaweza ukatamka ulimi ukateleza, kwa sababu ulimi hauna mfupa, hauwezi kusema haujikunji, unajikunja. Kwa hiyo kama nadhani kwa kauli hiyo aliwakosea Azamu, kwa sababu Azamu ni timu ya mpira, Azamu ni watu ambao wanapambana, wamewekeza kila kitu, game kweli itakuwa tafu, lakini kuwafananisha watu na nzi, nzi ni mdudu mbaya, japo watu wengine wanafanana naye. Kwa hiyo huwezi, nzi ni mdudu mbaya, japo wengine wanafanana naye rangi.
Nzi
Kwa hiyo kuna rangi wengine wanafanana, kuna rangi wengine wanafanana na mdudu nzi.
kivipi yani? Hebu tuweke sawa.
Kwa hiyo kuwaita lakini nzi unakuwa unawakosea. Kwa hiyo nadhani kama hivyo aliwakosea, amewaomba msamaha. Tuangalie na dabi ya Jumatatu.
Hebu tuangalie nzi ana sifa zipi?
Nzi ana sifa za uchafu. Kama nzi ana sifa za uchafu kulingana na rangi yake, ni kweli nzi ana sifa za uchafu. Kwa hiyo kuna watu mazingira yao ya maisha yako sehemu za uchafu, mabondeni, na rangi zao zinafanana. Japo yeye Ahmed Ally kawaita Azam amekosea kwa wao. Kila siku mimi naongea maneno haya, vijembe hivi tutoe sisi. Wao kama wasemaji ambao wanasimamia brandi za timu wanatakiwa kidogo wajilimiti, wasiende kwenye ushabiki, wazungumzie masuala ambayo yanahusu timu. Hata kama wakiweka utani, lakini utani wenyewe usifanane na akina Lau. Sisi watu wache huku tuchaluane na akina Mwalimu Yanga, akina Godi Yanga, hata akiita Makola au maneno mengine yanafaa, kwa sababu mimi kama shabiki nakuwa kidogo sibano, lakini kama msemaji unafikia kutamka maneno hayo, alikosea, na ndio maana yeye aliporudi, kwa sababu anajirudi haraka, akawaomba msamaha, aliwakosea.
Zaka akauliza mmekosewa? Akasema mimi sijakosewa chochote, ndio maana amewajibu.
Amejibu kwa sababu yeye mwenyewe muda mwingine naye si mtu wa kulipuka, amekuza kutumia wa hekima. La mwenzake keshaomba msamaha, kama yeye kang'ang'ania, lakini na yeye unaona ambavyo Zaka za kazi kajizuia. Yeye amesema kwamba yeye sio nzi, ila nzi mkubwa ni nani? Ni Ahmed Ally. Maana hajaigusa Simba. Ina maana unapoona kipengele
Nzi mkubwa ni yeye, ni yeye Zaka za kazi. Tena huyo nzi mkubwa anakaa kwenye choo cha CEO wao. Sasa mtu ijadili ili neno choo kwa CEO wao.
Ndio maana nikasema sasa sio wao, sio wa nani? Sio wa Simba, anakaa kwenye nyumba ya CEO ya Simba.
Choo wa Simba. Yaani Zaka anakaa kwenye choo cha CEO wa Simba.
Hivyo vijembe ambavyo na muda mwingine vijembe vinakuwa haviko kwenye stori za mpira. Kwa hiyo muda mwingine tuwaache wao, kwa sababu wote watoto wa mjini.
Wewe umetafsiri vipi?
Wote watoto wa mjini, zitafsiri nini?
Wewe umetafsiri vipi? Huyu anakaa kwenye choo cha CEO wenu.
Tumeshasema nzi anakaa chooni. Kwa hiyo kama nzi anakaa chooni, anasema anakaa kwenye choo cha CEO wetu. Ni maneno ambayo muda mwingine ukiyadadavua anaweza yakose utu, ukiyadadavua unaweza ukaenda ukafika stage ambako sio ambako watajia kwenda. Nadhani wao wenyewe unaona ni watu ambao umri umeenda, wana familia, wana mambo mengi ambayo yaliyopo. Kwa hiyo mimi niseme vipaza sauti hivi wanavyo, na wao kwenye majukumu ya kuzisemea timu wanatakiwa waangalie, walinde vitu ambavyo kama hivi. Ndio maana nikasema hivi vitu watu waachie, si mashabiki tuchalolane. Wao kama wasemaji kwa ajili ya brand ya zile timu sio jambo zuri, kwa sababu wanawakilisha vitu vikubwa, wanawakilisha brand kubwa. Kwa maana nyingi wanapohojiwa wasivuke huko. Ndio maana hata Ahmed Ally kajigundua lile karudi nyuma. Japo yeye Zaka za kazi kama kajibu hivyo ni yeye, lakini huko mimi naona sio jambo zuri.
Mimi nataka tulizungumza mchezo wa kesho ni kama familia. Mbona kama mnazua mjadala mkubwa hivi? Yanga na wenyewe mnataka pia waseme tayari baba na mwana wanaenda kukutana, wameshapanga.
Niseme baba wa mpira nchini Simba.
Na timu zote tunazocheza nazo ni kama familia. Hata Yanga mwenyewe tushawapa Monja Liseki, tushawapa Shabani Ramadhani. Kama unafika stage timu unaiazima wachezaji, kwa nini sio familia? Na sio kwa mkopo, tuliwapa kwa ajili ya walikuwa michuano ya kimataifa. Wachezaji wao hawako vizuri, tukawapa wachezaji karibu watatu, wameenda kucheza nao. Muulize mtu yote ya Yanga kama anaijua, hakupewa Monja Liseki, hakupewa Shabani Ramadhani. Kwa hiyo na hata wao Yanga ni familia. Kwenye ushindani wa mpira wanasema jambo ni familia, lakini kwenye pichi tunaenda kuonyesha uwezo wa mpira. Sisi hatuna familia hiyo kama wanayofanya wao na Singida Black Star. Sisi tunafanya familia kwa sababu wote ni Watanzania. Unaposema leo tunazungumzia tuko chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, raia namba moja, kwa sababu wote ni Watanzania. Ukigeuka mimi na wewe tuna itikadi tu za kusema mimi ni Simba, huyu ni Yanga. Kama tunasema wote ni Watanzania, kwa nini tusiwe ni familia? Leo hii tukitoka hapa tukakutana hata Malawi, nikagundua godi Yanga yuko pale, kwa nini usikutane? Maana tunaongea sisi ni familia. Anayekataa swala la familia ni mtu ambaye anatathmini vitu vingine ambavyo, maana nikasema sisi tunapewa vipaza sauti, lakini katika vipaza vyetu sauti tunazungumzia mpira, tusiongeze kujenga kama tunaweza tukatengeneza uadui. Hapa wachezaji unavyowaona hawawezi tu kukutana hivi live, lakini baada hapo wana simu wanawasiliana kila siku. Kama wana simu wanawasiliana, unawasiliana na mtu ambaye sio familia yako? Unawasiliana kwa sababu ni familia na wanajuana na kwenye familia ya mpira. Na tunaposema kila kitu tunausemea mpira kwa sababu mpira ndio kama tuko familia. Hata huyo wa Yanga, wa Azam, nani familia. Masuala mengine ya uadui hataki kuwepo, kwa sababu leo hii tukipata tatizo tunapeana pole. Ukisikia kuna msiba si Yanga unatuma salamu za pole, Simba anatuma salamu za pole. Kwa nini unatuma salamu za pole kama sio familia? Ndio familia yenyewe ilivyo. Nani anakwepa hili? Kwenye pichi tutoe familia, ila nje hapo sisi ni familia, ndio ukweli ulivyo. Kama leo sio familia, Bakhresa anatengeneza bidhaa, akitengeneza wanunuzi ni kina nani? Si Watanzania. Watanzania ndio familia ambayo anatengeneza watu wanunue. Kwa hiyo hii swala la familia hata tukikwepa tukisema tunajua sana kudadavua ni uongo ambao huwezi kukwepa. Sisi wote ni familia, sisi wote ni Watanzania yapo, ila kwenye pichi tunageuka kuwa madui. Mechi ikiisha sisi ni wamoja.
Mimi nataka nimalize na maswali yangu mawili tu kwa hii leo, nifunge mjadala. Miongoni mwa kauli ambazo alizungumza kocha Richard Tausi, kocha wa klabu ya soka wa Azam Football Club, amepanga kuchukua alama tatu msimu huu katika duru ya raundi ya pili kati ya Young Africans, lakini pia vile vile akawataja Simba Sports Club. Pengine kwa kauli hii, kwa swali langu la kwanza, haiwatoi katika mchezo, pengine kuona kama mnakwenda kupoteza mchezo mbele yao, li hali alishachukua alama tatu dhidi ya Young Africans hapo nyuma.
Yeye pale ni mwajiriwa. Unapokuwa umeajiriwa na unalipwa mshahara, unasimamia timu na wale wao kuleta malengo yao ni kwamba ufanye vizuri upate pointi 3. Unatarajia atatoa kauli gani? Anatoa kauli hiyo, ameenda Mwanza akitegemea anaenda kupata pointi 3, lakini karudi pale anakuna kichwa, Pamba wamempiga. Kwa akisema anachukua pointi 3 kwa Simba, ni hadithi ambazo anatakiwa zitoe, na yeye ndio kibarua chake kwa ajili ya kutetea ugali wake, lazima aseme anachukua pointi 3, lakini hakuna timu ambayo nchi hii zinazoshiriki NBC na zingine ambaye hatamani sasa hivi kukutana na Simba. Huyo mwenyewe anayeongea kila siku tarehe 8 tarehe 8.
Hakuna?
Timu ambayo nchi hii zote za ligi hii ambazo zinacheza NBC, hakuna timu ambayo inatamani kukutana na mnyama.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni ubaya ubwela ndugu yangu. Ubaya ubwela huu tuliotangaza sio mchezo. Yaani hakuna timu ambayo inatamani. Sema tu kwa sababu kiutaratibu ni lazima tukutane nao, lakini hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Simba sasa hivi. Simba ni ya moto.
Hata wewe unasema tarehe 8.
Huyu anaongea tu mdomoni, lakini moyoni mwake anajijua, kwa sababu ndio maana unaona hata wengine KMC hawaendi. KMC sasa hivi inapwaya kwa sababu watu wanawaza. Yaani hapo wenyewe wanakuambia tarehe 8 kwa sababu ili kutoa sumu mwilini wana, lakini kwa sababu akifikiria tarehe 8 wanaumiza kichwa, wanawaza. Una Mpanzu, una Kibu Denis. Sawa, una ngoma mbili. Ngoma kubwa na kagoma kadogo, zote zinalindima pale katikati. Nini moto unaoweza kutokea pale?
Una ngoma?
Una goma kubwa, kagoma. Una kagoma kadogo, ngoma. Yaani una ngoma ile kubwa. Fabrice Luamba ngoma. Mtoto wa Mbujimai.
Afu kubwa hiyo.
Alafu hilo ndo kubwa sasa, hiyo ndo inaongoza mziki. Sawa, kuna kagoma kadogo kakushawishi kale sauti. Yusufu Kagoma mchezaji wa kwenye makaratasi yuko pale Utopolo. Ila maji anamwaga Msimbazi. Hatari sana blaza. Maneno anayoongea anaongea tu basi, lakini moyoni wanajua ukweli uliopo. Ndio maana nikwambia nchi hii hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Simba sasa hivi. Kwa hiyo kocha wa Azam akisema kwamba anaenda kuchukua pointi 3 ni maneno yake. Waliongea wenzake, hata Tabora naye aliongea kwamba Simba tunawasubiri, kilichotokea wamekaa. Waliongea wenzake kina Meki Maxima wakatoa macho, mwisho wa siku kilichotokea wamekaa. Kwa hiyo Simba ya msimu huu tumetangaza ubaya ubwela. Na maana si neno tulitamka mwanzo tu. Ubaya ubwela, hatutaki si mara si uogopi, mara si ufanyeje. Yaani kiamka najisikia kichwa nitangaze na umwa kichwa. Si tutangaza tu kwamba ugonjwa ni mmoja, ubaya ubwela. Ukikuingia ni sindano, sindano zikikuingia ni milio.
Tulimaliza tu mwanzo msimu. Kwa hiyo sisi hatuna maneno mengi. Yeye Tausi acha aongee hayo, ataenda ukikuta Jumatatu na anzana atawaambia watu Simba nini nakitaka. Ndio maana tunasema humu kwenye ligi na kwenye shirikisho club CRDB Federation ni kama tunapasha misuli. Na tunawashukuru walioko masaji kwa ajili ya kutupasha misuli. Ni watu kweli kweli na wamepangwa vizuri na GSM. Maana kawatia hela wako sawa sawa, wanapambana kweli kweli kuhakikisha mnyama anapoenda shirikisho yuko bora vibaya mno.
Mimi nataka nimalize na hili hapa kwa leo na ninafunga hesabu zangu. Umezungumzia kuhusiana na ngoma kubwa na kagoma kadogo. Hapo kesho tutarajie ngoma ya mdundiko wa staili gani ambayo atakaokutana nayo Azam?
Hiyo inapigwa ngoma moja, mziki wa zamani unaitwa Nzawisa. Yaani hilo likimwagwa watu wote wanatawanyika. Inaitwa Nzawisa kesho. Yaani Azam kesho unampelekea mziki unaitwa Nzawisa. Kwa hiyo kesho ajiandae. Hilo ndo tunalimwaga hilo kwamba hata aliyekuwa anasikitika kila mtu atacheza.
Inaitwa
Hiyo ngoma inapigwa, mziki huo ulipigwa kutoka za ile huo. Miaka hiyo ya 90 inaitwa Nzawisa, Nzawisa, Nzawisa.
ngoma jina lake
Yaani ukipigwa hiyo Nzawisa usifanye mchezo, hata kama umenuna utacheza. Kwa hiyo Azam mimi nasema nawaalika wa hivi. Lakini kabla ya kumaliza nimwambie tu bwana mdogo Ali Kamwe. Unaona ambavyo juzi nimpongeza amemkabidhi mama yake nyumba, lakini niliongea toka mwanzo nikasema wenzetu tunapewa si maiki, alitaka kumharibia kijana mwenzake Chasambi. Namna unaona ambavyo watu wamebeba future za watu wengi. Anaongea pale, anapewa maiki mama yake, anaona ambavyo mwanangu amenistiri, mwanangu amenipa kitu kizuri. Lakini sasa leo hii unapokaa unaongea kwenye maiki unataka kuua future ya mwenzio ambaye naye amebeba matumaini ya watu nyuma. Wewe ya kwako yamekubariki. Na maana toka mwanzo ameajiriwa Azam, alikuwa anafanya kazi nyingine, hakuwa na uwezo wa kujenga nyumba. Unaona ameweza kujenga nyumba baada ya kuwepo wapi? Young Africa. Na amepata facility ya hela ya kuweza kutengeneza hata maisha ya mzazi wake. Chasambi naye ana future. Chasambi naye ana watu wanamtegemea. Kwa hiyo unataka kuua maisha ya mwenzio ikiwa wewe mwenyewe unaona ambavyo umebeba. Yeye mwenyewe ni mtoto wa kimaskini, anapambana, amefika mjini, mwenzake naye ndo kafika pale Simba, anatakiwa atengeneze maisha ya familia yake. Kwa hiyo muda mwingine wewe unapewa mic unataka kumpiga mwenzio na uwezekano wa kujibu hana. Nilimwambia Ali Kamwe ili analolifanya sio jambo zuri. Unaona ambacho yeye amefanya, hata Chasambi naye anatakiwa kuwafanyia wazazi wake. Kwa hiyo wote tuko kwenye kupambania mkate. Unapokuwa umepata nafasi unatakiwa kwanza wewe kwa nafasi ulionayo ujaribu kumhurumia, kwa sababu yule ni kama mdogo wake, yule ni ndugu yake, kama Mtanzania anaposema si wote ni familia. Kwa hiyo muda mwingine unapoona mwenzio ana tatizo, usitie chumvi kwenye kidonda utake kumharibia maisha mwenzio. Ni jambo baya sana. Mimi nampongeza juzi, japo ile kiki alitaka atumie kwa ajili ya kuzima Simba kuwa shirikisho, lakini ni kiki ndogo.
ndo malengo.
Kiki yake ndogo, kiki inasikika Kigamboni, mnyama yuko Katari. Yani wewe utaanzaje kuzima hiyo? Watakufikiria watu wa Kimbinyiko huko wapi ambao ndo watakusikiliza, lakini watu wa dunia wanamwangalia mnyama kule kwenye stage ya shirikisho robo finali. Kwa hiyo yeye alijaribu kupambana kukabidhi nyumba kwa mamake ili azime issue ya Simba, lakini ameelea tu, ni kama tone la maji kwenye bahari. Bahari inang'aa muda wote. Simba Sports ni kama bahari inang'aa tu, huna namna.
Na za ndani nilizokuwa nazo, mkifika fainali tu anazindua nyingine.
Atacheza sana kama bosi wake anakula hasara, mwisho wa msimu ataangalia hesabu amekula hasara ya mabilioni mangapi. Yeye ni nani? Yeye ni kama mwajiriwa tu, kwanza kanaelea. Mpaka leo hii unaona ambavyo anapambania kule. Simba tunatengeneza brand. Leo hii anashindwa hata kuijaza KMC kwa sababu ya propaganda popolila. Una mara muda mwingine wanamwambia huenda huyu mtoto ni kwa ajili ya Simba, kwa sababu muda mwingi anatumia nguvu kwa ajili ya kuipromote Simba badala ya kuisemea Yanga. Kwa hiyo hata akisema ashindane na sisi kwa ajili ya kiki hawezi. Sisi tunafanya reality, yeye anafanya kiki. Yaishi na kiki, sisi tunafanya vitu halisi ambavyo vipo. Tumeitwa kafu kule, watu wameenda Ahmed Ally na unamwona kwenye city, kamera inakuonyesha Ahmed Ally yule pale na Madam Zubeda yule pale wako live. Yeye alienda Morocco, wapi ambapo kilipo imeonyesha amekaa kwenye city kwenye ule mkutano. Kwa hiyo yeye atengeneze kiki, atengeneze propaganda, si tunaenda na maisha ya reality. Na maana maisha ya reality tunaona pale leo brand ya Simba inakuwa juu, watu wanagombea kutengeneza jezi za klabu ya Simba kwa sababu wanatengeneza brand. Yeye aendelee na kiki, anaenda kuipromosha brand ya Yanga, inaendelea kupromoka mpaka mashabiki wa Yanga hawatamani kwenda KMC kwa sababu msemaji wao ni kama anaishusha Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana.